Jumla ya vijiji 60 katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara havina huduma ya maji safi na salama tangu kuanzishwa kwa wakala wa maji safi na usalama wa mazingira vijijini RUWASA. Wakizungumza na EATV, viongozi na wakazi wa eneo hilo wameshauri uongozi wa RUWASA kutoa elimu na kuacha kuchanganya siasa na maji ili kuwezesha usimamizi mzuri wa fedha, huku meneja wa RUWASA akiahidi kuondoa changamoto hizo.
Maji hayahitaji siasa, na ukiingiza kwenye siasa yako, ukiingiza kwenye maji, maana yake na wewe unakwenda maji. Tuwe makini sana na mambo ya maji, tusiingize kwenye siasa. Maji ni uhai.
Wananchi wetu wamekuwa wepesi sana wa kuweza kudai swala la maji watumie bure, lakini watatumia bure, mwisho wa siku mradi unapoharibika, kinachotokea wananchi wale wale wanageuka na kutushutumu sisi madiwani kwamba hatusimamii vizuri miradi yetu.
Elimu ni ndogo kwa kweli, kuanzia jumuiya hadi mimi mwenyewe mwenyekiti elimu sina, kwa sababu elimu yangu ni kuishia darasa la 7, hatujapata mafunzo. Tunajaribu kuomba, jamani, tunaomba mje kutuwekea semina ya kazi tunazozifanya. Tumeingia tu kwenye ule mradi, hatujapata semina ya aina yoyote.
Sasa tumeanza na mkakati wa utafiti wa maji ardhini, kwa maana kwamba katika vile vijiji visivyokuwa na vyanzo vya maji tunaenda kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo vya maji kwa kuhakikisha kwamba tunachimba visima. Then tukishapata visima sasa ndio tunaendelea katika hatua ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya maji.